Nafasi, lakini kwamba karibu tena, tulikumisi sana. Mheshimiwa Spika, wakati Baba wa Taifa anapigania sisi tuweze kupata uhuru, na baada ya kupata uhuru alitangaza maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Kwa muktadha huo, kwenye janga hilo moja la ujinga, zaidi ya Watanzania 95 walikuwa hawawezi kusoma na kuandika. Lakini pia tulikuwa hatuna lugha moja ambayo inaweza ikatuunganisha kama Watanganyika na hata na Wazanzibari ili tuweze kuwasiliana. Lakini bado viongozi hao wawili waliendelea kuwa wazalendo, pamoja na kujua Watanganyika hawajui kusoma na kuandika na hawawezi kuwasiliana, hakuna dokumenti yoyote ambayo wangeweza kuidadavua, lakini kiongozi huyu na wenzake waliendelea kuwa waaminifu na wazalendo, kuendelea kutulindia sisi vizazi ambao tuko mpaka leo kina Kondesta, kwamba tukizaliwa ardhi ya Tanzania iwe ni mali yetu. Mheshimiwa Spika, tunaona nchi zingine viongozi ambao walipigania kupata uhuru waliweza kujimegea maeneo makubwa. Tunavyoongea sasa, inawezekana Baba wa Taifa angeamua kusema nyanda za juu kusini zote ni eneo lake, tungesema nini? Sasa hivi ingekuwa ni ardhi ya kina Makongoro. Au angeweza kusema mbuga za wanyama zote ni zake. Kwa hiyo sasa hivi kila mtalii ambaye angekuwa akiingia nchini kwetu, hela zote zingekuwa zinaenda kwenye familia ya Baba wa Taifa. Lakini sisi tumekili na tumekuwa ni mashahidi kuona sisi na wakina Makongoro tunaishi wote kama Watanzania. Baba wa Taifa huyo huyo alishawahi kusema kwamba hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kuwa hayapo. Mheshimiwa Waziri, naomba niungane na maneno haya ya Baba wa Taifa. Tunakiri na kukubali kwamba bado iko changamoto ndani ya Wizara ya Ardhi kwenye migogoro. Wakati siku mlipokuwa mnazindua kliniki ya ardhi hapa bungeni tarehe 23 ya mwezi Mei mwaka 2024, na nukuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anazitaka taasisi zinazoshughulika na masuala ya jinai kuhakikisha zinawashughulikia wavamizi wa ardhi kama wanavyoshughulikia wahalifu wa jinai zingine. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo tarehe 23 Mei 2024 katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Hata Waziri Mkuu anakiri kwamba bado kuna watu ambao wana changamoto kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kunukuru tena maneno ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa mwaka 1958 wakati anaendelea kupigania uhuru wa Tanganyika anayasema maneno haya: katika nchi kama yetu ambamo Waafrika ni masikini na wageni ni matajiri, kuna uwezekano mkubwa kwamba Waafrika wakiruhusiwa kuuza ardhi yake katika miaka 80 au 100 ijayo, ardhi yote ya Tanganyika itamilikiwa na matajiri na wageni watakuwa na wenyeji watakuwa watwana. Lakini hata kama wageni wasingekuwa matajiri, litaibuka tabaka la Watanganyika matajiri na wajanja. Tukiruhusu ardhi iuzwe kama kanzu, katika muda mchache tutakuwa na kundi dogo la Waafrika wakiwa na ardhi na walio wengi watakuwa watwana. Nataka kurudia hapa ambapo Baba wa Taifa anasema kwamba litaibuka tabaka la Watanganyika matajiri na wajanja. Watanganyika matajiri na wajanja, as you are speaking now, Watanzania. Nachelea kusema kwamba viongozi hao wazalendo tunamuona hata rais wa kwanza wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Rais Karume. Baada ya mapinduzi matukufu, kila wilaya iliyoko Zanzibar aliweza kujenga nyumba za Wazanzibari wenzake na kuwapatia waweze kuishi bure.
Ni uzalendo wa pekee, angeamua kuwaacha. Mheshimiwa Waziri, nije ndani ya wizara yako. Nakiri na kukubali kwamba migogoro ya ardhi ipo, ile ambayo ni ya kiasili, kama ambavyo ni desturi wanadamu kugombana tu, mnaweza mkagombana na kwenye ardhi hivyo hivyo. Lakini migogoro hii ya ardhi inapoibuka, tulitegemea Wizara ya Ardhi wao wawe kama mahakama kuzuia hiyo migogoro au ikiwezekana kuisitisha isiwepo kabisa. Lakini ndani ya wizara yako wako baadhi ya watumishi, hapa nieleweke, sio wote, wako ambao ni wazalendo, wako baadhi ya watumishi ambao wao sio waaminifu kwa uchu wao wa madaraka, kutaka kujipatia pesa haraka haraka, wameendelea kuwa chanzo cha kuchochea migogoro hapa nchini kwa wenzao. Wako baadhi ya Watanzania wanauana, wanagombana, wanakufa na presha, lakini kwa sababu ya watumishi hao wasiokuwa waaminifu. Na katika hili naomba nitume salamu zangu za kipekee kwa kamishna msaidizi wetu wa mkoa wa Songwe. Amejitahidi kuwa mzalendo katika hili. Iko senario moja hapo mbele nitaeleza. Mheshimiwa Waziri, umeanzisha hiyo kliniki yako ya ardhi. Nataka kukuambia ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, utakuwa unalima shamba, mkienda kulala usiku wenzenu wanaleta magugu, wanarudisha tena kwenye ile shamba. Mnaamka tena mnakusanya takataka, wenzenu tena wanaendelea kuleta. Ndio hilo kundi ambalo liko ndani ya wizara yako, ili hiyo kliniki ya ardhi iweze kufanya vizuri na kuleta matunda kikamilifu na kuonyesha hali ya uzalendo kama viongozi wetu waliopita. Ni lazima uone namna ya kureform tena baadhi ya watumishi ambao wako ndani ya Wizara ya Ardhi. Wamesha kubuhu, wameshaota mizizi, wameshaona kwamba wao wako hapo hawapaswi hata kuguswa. Hapa Dodoma tu ni mfano dhahiri, wabunge wengine wataungana na mimi kwamba nini kinachoendelea hapa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, yuko mwananchi mmoja anatokea kule kijiji cha Kamsamba. Toka mimi naomba kura mwaka 2020, anaitwa Mzee Kauzeni. Kila kiongozi anayemuona yeye anaenda kulia shida yake kwa ajili ya ardhi. Lakini kwa sababu wako Watanzania wachache wajanja na matajiri ambao wameshirikiana na baadhi ya watu wa ardhi kumpola masikini huyu ardhi na wao kuendelea kumfanya aendelee kuwa mtwana. Mheshimiwa Waziri, wazo lako litafanya vizuri tu kama utachagua ndege ambao mtaweza kuruka nao kwa pamoja. Utatafuta kundi la watu ambao lazima watambue wanaowarudisha nyuma na ambao watu sahihi watawafanya muweze kwenda mbele. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, naendelea kumnukuu Baba wa Taifa. Anasema kwamba ardhi ni msingi wa maisha ya mwanadamu na Watanzania wote waitumie kwa ajili ya kuwekeza kwa maendeleo yao ya baadaye, kwa sababu ardhi ni mali ya taifa. Serikali ione kwamba inatumia ardhi kwa manufaa ya taifa lote kwa ujumla na si kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu wachache. Mheshimiwa Waziri, hapa nchini kuna kikundi cha watu wachache au watu wachache au mtu mmoja mmoja ambao wao wameinuka, wamekuwa ni hao Watanganyika waliosemwa zamani hawa, ambao wao wamekuwa ni wajanja na ni matajiri, lengo lao kuwafanya kuwa wenzao kuwa watwana. Kule kwenye jimbo la Momba, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Watanzania na ni haki ya kila Mtanzania kumiliki ardhi mahali popote, madamu anafuata utaratibu. Lakini wako Watanzania wenzetu ambao sisi tumezaliwa kwenye ardhi hiyo tukaitunza na kuilinda toka vizazi vya babu zetu na babu zetu. Wao kwa ajili ya ujanja wao na utajiri wao wamefika ndani ya jimbo letu na kutaka kutufanya sisi kugeuka kuwa watumwa ndani ya ardhi yetu wenyewe. Mheshimiwa Waziri, nikuombe nitumie nafasi hii, nikuombe uitishe hati zote ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba, hati zote ziwe ni zile za kimila uweze kuzihakiki. Mheshimiwa Waziri, nimekwisha kuchangia hapa nikakwambia kuhusiana na senario moja, Mtanzania mmoja ambaye yeye amefika kijiji cha Msungwe, akafika hapo akajifanya yeye kuwa tajiri, na huyo ni mmojawapo tu, wako wengi zaidi ya 30 na wengine hawawezi hata kuguswa.
Wanasema wametumwa huko juu. Huko juu ni wapi kama baba wa taifa mwenyewe yeye aliamua kuipigania nchi hii akawachia? Huko juu ni wapi? Na katika hili wasiwachafue viongozi, wasimchafue hata Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Wametumwa huko juu wapi? Amehodhi ardhi yote yeye kwa makusudi mazima, na kijiji kizima kiendelee kunyanyasika. Na Mheshimiwa Waziri kwa kuona yeye ni mjanja akaenda kujipatia hati kutoka kwenye kijiji kingine, kwa sababu alijua kijiji hiki hakiwezi kumpatia hati. Na aliyetusaidia kutambua hilo ni kamishna wa mkoa wa Songwe.
Haya,
Ninampongeza sana kwa moyo wake wa kizalendo.
Mheshimiwa Condester, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, lakini tunaomba wa matajiri na wajanja ambao baba wa taifa aliwakataa, Mheshimiwa Waziri tuone akiwashughulikia hadharani bila kuwaogopa. Asante.